Habari, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Clinic na itwa Dr. Jimmy, na leo taongelea, leo ni hoja ya pili. Leo tunaongelea hoja ya pili. Kuna ndugu zetu ambao wamekuwa wakiteswa na changamoto za kiafya, wamepima hospitalini hawakuti tatizo, wamefanya kila kitu ambacho wewe unafahamu, lakini hawajaweza kuona ni changamoto ipi hasa ambayo inawatesa. Yaani ugonjwa hauonekani, lakini wanaumwa. Huenda wewe unapitia changamoto hii, inaweza ikawa ya uzazi, inaweza ikawa changamoto yoyote, lakini bado changamoto haionekani hospitalini, lakini wewe unaumwa na uko sawa. Sasa utafanyaje kama unapitia changamoto hii? Basi mara ya kwanza tumeshatoa njia ya kwanza ambayo ilikuwa ni njia ya kutoa kafara au tunasema ni sadaka. Tuliposema kafara wengi walichanganyikiwa, lakini tulielezea vizuri kwamba ni sadaka. Kafara ni sadaka tu, kwamba walitoa sadaka na kuweza kuondokana na hiyo changamoto. Lakini utaifuatilia vizuri, nilielezea vizuri. Njia ya pili au namna ya pili ya kufanya ni kuweza kuhama unapoishi. Ili hali hivyo hivyo hata kwenye mimea, unajua kuna mimea haiwezi kuota sehemu fulani, kuna mimea haiwezi kuota kwenye maeneo ya baridi, pengine maeneo ya joto. Kuna maeneo ambayo inasapoti kumea kwa mikaratusi, mingine ni paini, pengine ni miembe, hivyo hivyo, pengine panasapoti miogo, pengine marando, pengine mahindi. Haiwezi kuwa sehemu moja inasapoti kila kitu. Hivyo hivyo hata kwenye maisha yetu na hata kwenye wanyama, kuna baadhi ya wanyama sehemu fulani haziwasapoti, hawaishi pale, wanahama. Kwa nini wanahama? Ni kwamba yale mazingira yanakuwa yamewashinda. Hili hivyo hivyo hata kwenye maisha yetu sisi wanadamu, unaweza kuwa unapitia changamoto, lakini unakuta changamoto ni pale unapoishi, ni pale ulipokaa. Kwa hiyo lazima uangalie namna kuishi, kuhama au kuondoka ile eneo ambalo umefanyaje upo au ambalo unaliishi. Ukigundua mambo yako hayaendi vizuri, hayaendi sawa sawa, especially masuala ya afya. Hapa naongelea masuala ya afya. Unapima hospitalini, haionekani tatizo, lakini unaumwa, unaumwa sana. Hama pale unapoishi. Hii ni hatua nyingine ambayo inabidi uichukue kabisa, uifuatilie. Ukishahama huenda ukafanikiwa kwenye jambo lako. Kuna mtu ambaye alikuwa ananipa mfano, alikuwa na changamoto ya kupata watoto. Kila akipata mtoto ile mimba inatoka, kila akipata mtoto ile mimba inatoka. Bahati nzuri akawa amemtembelea mtumishi wa Mungu. Yule mtumishi wa Mungu akawa amemshauri kwamba, akamuuliza kwamba uliwahi kujifungulia kwenu? Yule binti akasema hapana. Akamwambia basi jitahidi mimba ijayo kajifungulie kwenu. Yule binti alivyoenda kwao akaweza kupata ujauzito na akaweza kujifungua vizuri kabisa bila kuwa na shida na ujauzito kutoka. Kwa hiyo tunajifunza, lakini pia hata wale wasoma Biblia wanajua kuna watumishi ambao walibarikiwa walipo move kutoka kwenye mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo na wewe kama unapitia changamoto hii, hauna budi ku move, hauna budi kuondoka kwenye eneo ulilopo, kubadilisha. Tunasema tunabadilisha mazingira, huenda ukafanikiwa. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, naitwa Dr. Jimmy na inaitwa JWS Clinic. Usahau kusubscribe ili uweze kupata dondo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Hii ni ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni kutoa sadaka. Hii ni ya pili ambayo ni ya kuhama unapoishi. Sasa tutatoa ya tatu, ya nne mpaka tano. Ziko tano, kwa hiyo baki hapa uweze kufahamu. Tunaongezeana maarifa. Karibu.